الله أكبر، الله أكبر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Amma ba'du, fassalamu alaykum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Bima annana fi baiti Allahi ta'ala wa fi hali iftitahihi wa dhikri mahasini man shayyada hadha albina wa dhikri mahasini man kana sababan fi binaihi min mutabarri'in bi ardhihi ila muqimin li binaihi wa mushrifihi wa imamihi, fa innani sa'atahaddathu mukhtasaran bi lughatayn. Mithali munasaba uliopo ni mnasaba wa ufunguzi wa nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya masjid, na kwa kuwa vile vile tunazungumzia mambo yanayohusu nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia kuwataja kwa wema wale ambao wamekuwa ni sababu ya kupatikana nyumba hii, na wengi katika hao wametangulia katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape rehma zake. Lakini juu ya hayo tuombee dua sana wale ambao wamefanya juhudi ya kuweza kusababisha msikiti huu ukawepo, kuanzia yule aliyetoa ardhi hii kuwa ni wakfu fi sabilillahi ta'ala, akajengewa ndani ya msikiti huu, ndani ya ardhi hiyo au juu ya ardhi hiyo nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi yeye pia Allah mlipe kila lenye kheri, na pia wazee waliotangulia katika wazee wake nao vile vile Allah awape rehma zake. Lakini vile vile wala nansa alladhi anfaqa min malihi fi binai hadha almasjid min Bani al-Harras, tusiwasahau vile vile wale ambao nao wametoa mali zao kujenga msikiti huu, na mmojawapo ni almarhum Sheikh Nasr bin Abdullah bin Salim al-Harrasi, na pameandikwa pale kwenye ile bango Ambaye ni mmoja katika ahadu ulamaina wa shuyukhina alkibar, ni mmoja katika maulama na mashekhe wetu wakubwa, tumewajua kwa miaka mingi na tumepita kusoma kwao. Kwa hivyo tunamtaja huyu kwa sababu ya wema aliofanya, lakini pia kwa mengine mengi, kwa sababu sisi sote pia ni sehemu katika wanafunzi wake na wanafunzi wetu pia ni sehemu katika wanafunzi wake. Kwa hivyo yote hayo ni lazima tumkumbuke kwa wema yeye na aila yake yote, aila ya Bani al-Harras. Lakini vile vile tumkumbuke ndugu yetu, kijana wetu al-Ustadh Khamis bin Yahya al-Ghammawi, ambaye pia naye alikuwa ni miongoni mwa sababu hizo hizo vile vile katika kutafuta wafadhili wa kusimamia na kuja kufanya kazi hii, mpaka naye vile vile umauti umemfika, lakini ilikuwa katika juhudi kubwa sana kaifanya naye vile vile, wakaendeleza waliobakia baada yake. Allah awape rehma zake wote waliotangulia mbele ya haki. Buyutullahi fil ardi masajidu usisat ala taqwa Allahi wal ikhlasi athna rabbuna ala bunati almasajidi fi ayi kitabihi hiya kalmifhasi kama warada an nabiyina khairil bariyah dhikru thawabi libaniha kalmifqasi. Ala hadha qama bihi shaykhul huda Nasir bin Abdillah al-Harrasi haythu bana lillahi baytan fil qura naftatihuhu al-yawma bil haqqi al-hishasi wala nansa al-fadla likulli yadi khairin wala nansa al-fadla likulli yadi khairin kanat aunan wa alayhi Ahmadul Harrasi. Adhif ilayhim akhana, adhif ilayhim akhana huwa al-Ghammawi Khamis ibn Yahya bila minqasi wa kullu man tabarra'a bi ardi al-waqfi kama min hadithi Sa'd ibn Waqqas.